Atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote, kama afanyayo yule mtu mwovu, je, ataishi? Halitakumbukwa hata moja wapo la haki. Mwenye haki atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote, kama afanyayo yule mtu mwovu, je, ataishi? Halitakumbukwa hata moja wapo la haki. Ndipo nikaja kutambua kumbe lipo hitaji kubwa la kutenda mambo ya haki, yale yatokayo kwa Mungu, nisije acha tenda haki, nikaja yatenda maovu, halafu nikaja ukosa ufalume wa Mungu. Kamwe nisije kughairi kuyatenda mambo ya haki, niyatende milele zote yale yatokayo kwa Mungu, ili nije kuwa mshindi, nikaishi naye Mwokozi kwenye makao ya amani aliyoyaandaa. Wale waliokwisha kuyakimbia maovu ya dunia hii kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Mkombozi, kama wakinaswa tena na kushindwa hali yao, itakuwa mbaya sana kuliko ya kwanza. Wale waliokwisha kuyakimbia maovu ya dunia hii kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Mkombozi, kama wakinaswa tena na kushindwa hali yao, itakuwa mbaya sana kuliko ya kwanza. Ndipo nikajajiuliza, sasa mimi nitafanyaje ili nisije yarudia yale maovu ya mwanzoni? Ndipo nikaja kutambua kumbe lipo hitaji kubwa la kuongozwa naye Yesu katika maisha yangu. Ninapoongozwa na Yesu, kamwe sitakuja anguka, sitayarudia milele yale maovu ya mwanzoni, na nitamshinda shetani pia na mambo yake yote, na nitaupata uzima ule